Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia, Joshua MUTALE. Sote tunafahamu Joshua MUTALE ni miongoni mwa wachezaji wenye talenti kubwa sana, ambapo tulimshuhudia alikuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mechi ya kile siku ya Simba Day, ambapo Joshua MUTALE alikuwa na klabu ya soka ya Power Dynamos, na vile vile katika mechi za mtoano za ligi ya mabingwa barani Afrika Simba walikutana na Power Dynamos, lakini Joshua MUTALE naye pia alipata nafasi ya kucheza katika mechi ambazo walikutana na klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyu alikuwa na kiwango bora sana, bila kusahau kiwango kile akaweza kukiendeleza katika ligi kuu ya nchini Zambia, ambapo tumemshuhudia mchezaji huyu akihusika katika kufunga baadhi ya magoli ambayo timu ya Power Dynamos walikuwa wakipata kuyashinda katika mechi zao. Joshua MUTALE ni mchezaji ambaye pia anapata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia, ambapo tunaona Joshua MUTALE ni mchezaji mwenye talenti kubwa sana anapokuwa uwanjani. Mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza eneo la namba 11, ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la namba 7, yani kiufupi mchezaji Joshua MUTALE ana uwezo wa kucheza winga zote, na mchezaji huyu anatumia miguu yote, yani mguu wa kushoto anapiga, mguu wa kulia anapiga, pia ni mfanisi katika kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Joshua MUTALE msimu uliopita alikuwa na Power Dynamos. Mchezaji huyu ambaye alizaliwa 2002 tarehe 24 Januari, kwa sasa ana umri wa miaka 22 na ana uwezo mkubwa sana wa kucheza katika namba ambazo tumeweza kukutajia. Joshua MUTALE, taarifa zikufikie ni kwamba ameweza kuwasili nchini Tanzania siku ya leo sambamba na familia yake. Hii ni kwa sababu mchezaji huyu tayari ameshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo amekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kupiga zile picha na kusaini baadhi ya mikataba na klabu ya soka ya Simba. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu katika dili la kwanza ambalo Simba aliweza kumfuata basi alisaini miaka 300. Kwa hiyo amekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuthibitisha hilo kwamba yeye ni mwanalunyas na atakwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao. Joshua MUTALE anakwenda kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone, ambapo Miquissone ameweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio iko chuma kipya ambacho kimekuja nchini Tanzania, na yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kuthibitisha kwamba amekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuisaidia klabu ya soka ya Simba, akiamini ni miongoni mwa klabu kubwa, klabu ambayo itaweza kumfanya ang'ae zaidi kimataifa. Na habari zikufikie ni kwamba nyota huyu ana uwezo mkubwa sana, ndiyo maana ameweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia. Ukiachana na Joshua MUTALE kuwasili nchini Tanzania, basi habari kufikie ni kwamba mchezaji huyu Joshua MUTALE amekuja na mchezaji mwingine ambaye alikuwa akicheza katika ligi kuu ya nchini Zambia. Hapa tukienda kumwongelea kiungo mkabaji Deborah Fernandez MAVAMBO. Deborah Fernandez MAVAMBO ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo wa chini, yani anacheza eneo la kiungo namba 6. Mchezaji huyu ni mzuri katika kupiga pasi. Deborah MAVAMBO ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba na kunusa hatari. Tena ni mchezaji ambaye ana skills nyingi katika eneo la kiungo. Deborah MAVAMBO msimu uliokuwepo ulioisha alikuwepo katika klabu ya soka ya pale Zambia, ambapo klabu hii ilikuwa ikifahamika kwa jina la Mtundo Stars, na mchezaji huyo amemaliza mkataba na klabu hiyo na Simba wameweza kuvutiwa naye kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza katika eneo la kiungo namba 6. Deborah Fernandez ni raia wa Kongo, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu naye taarifa zinasema kwamba amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka 3 na anakwenda kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté Putini, ambapo taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu amemaliza mkataba na kwamba hayupo tayari tena Kuongeza mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba imeshusha vyuma viwili kutokea Zambia, Deborah Mavambo sambamba na Joshua Mutale, wachezaji ambao watakwenda kutambulishwa siku za hivi karibuni. Tuambie eneo la comment kwa upande wa usajili ambao Simba wameweza kuukamilisha. Je, kwa upande wako utakuwa ni usajili sahihi? Joshua Mutale katika 100% unampa asilimia ngapi za kufanya vizuri? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.